Mira oe, mira safi, mira safi. Jamani, karibuni tena katika darasa la leo. Kama ilivyo kawaida, tumekuwa na utaratibu wetu wa kuweza kuonana kila Jumamosi kwa ajili ya kujifunza mambo mengi mazuri yale yaletayo amani. Ni Jumamosi nyingine ambapo leo tunaenda kujifunza pale tulipoishia kwa Jumamosi iliyopita, ambapo pametubariki kwa wiki nzima, lakini si wiki nzima pekee, ikiwa ni pamoja pia na wale waliofuatilia katika mitandao ya kijamii wamekiri wazi masomo yetu ni tiba. Masomo yetu ni wangapi? Tulikuwa pamoja wakati tulipozungumzia juu ya habari ya dawa, kwamba dawa ni nini. Masomo yetu wamekiri wazi kuwa ni dawa, ni dawa, yani ni tiba, na imewasaidia watu wengi sana katika yale yaliyokuwa maamuzi yao, na wengine wakiahirisha yale ambayo ilibidi yakawadhuru. Nilipigiwa simu kutoka kwa mfanyabiashara mmoja kule Tabora. Huyo mfanyabiashara ni mtu mzima na alikuwa ameshakuwa katika level fulani ya utajiri. Sasa kwa bahati mbaya ule utajiri wake ukawa umerudi chini, na baada ya ule utajiri kurudi chini, akajaribu kupambana kwa kadiri alivyofanikiwa, akaenda hata kwa waganga wa jadi kwa ajili ya kuona ni namna gani anaweza kujinasua, lakini mambo yote yaligonga mwamba. Alijaribu kuwafikia viongozi wa dini kwa namna ya waombezi, wakajaribu kumwombea, lakini mambo yakawa bado hayako vizuri. Basi ikafika hatua ya kukata tamaa kabisa, akaona basi hamna namna, mimi basi labda kama nikufa, mi bora nijinyonge tu nife na nisiweze kuishi tena, kwa sababu kama ni waganga nimeenda, lakini hakuna kilichofanikiwa. Kama ni waombezi nimeenda, nimeombewa sana, hakuna kilichofanikiwa. Kama ni dua nimeenda, nimefanya sana visomo, nimekunywa makombe, lakini hakuna kilichofanikiwa. Basi akawa amepata last option. Mnafahamu maana ya last option? Yani option ya mwisho, kwamba kwa kuwa ninao watoto watatu na ninaona wazi kwamba uchumi wangu umeshuka chini, na ni kwa bahati mbaya kwamba nimejaribu kuangalia umeshuka kwa sababu gani, mpaka leo sijajua. Akawa amependekeza, maana mganga mmoja alimwambia achague mmoja kati ya mawili, achague mmoja kati ya mawili. Mmoja aliambiwa na mganga wa jadi, hasa wale waganga ambao niliwaeleza wazi kwamba wamekuwa wakisaidia watu lakini katika mifumo ya kiajabu ajabu, kwamba unasaidiwa lakini katika hali ya kuteseka milele. Mnajua maana ya kusaidiwa na kuteseka milele? Yaani unaingia kwenye mkataba kwamba tunahitaji ili ufanikiwe utupatie mtoto wako, ama ni mtoto wa kike ama ni mtoto wa kiume. Tunahitaji ili ufanikiwe, tunahitaji utupatie mama yako mzazi. Tunahitaji ili ufanikiwe, tunamhitaji baba yako mzazi. Tunahitaji ili ufanikiwe ujitoe kafara, uende huko kuku wanadonoa donoa mahindi na ndiyo maisha yako. Tunahitaji ili ufanikiwe, tunahitaji tukuozeshe mwili. Sasa yeye katika hayo yote alipewa option, na option aliyokuwa amepewa walimwambia kwamba ili ufanikiwe tunaondoa nyeti yako, utakuwa hauna kabisa, na ukishakuwa hauna utajiri utakuja mzuri kabisa, ila swala linaloita uzao hutaweza tena, swala linaloita tendo la ndoa hautaweza tena. Akaishi nalo kwa muda mrefu akiwa anaendelea kutafakari. Wakati ulipofika akaamua basi ni heri ajinyonge, ni heri. Lakini baadaye alipokaa chini akajiuliza, hivi sasa nikijinyonga sinakuwa nimekufa? Kule waliniambia watoto, nimekataa. Maana ana watoto watatu. Wameniambia mzazi wa kike, nimekataa. Sasa heri basi nijisacrifice, nijitoe muhanga, niende niruhusu nyeti yangu iondoke, mimi nisiwe na uwezo tena wa kuzalisha, nisiwe na uwezo wa kufanya tendo la ndoa, ila nirudi kwenye utajiri wangu. Alipokuwa amefanya hayo maamuzi, akapata bahati. Akasemeni bahati. Akapata bahati. Akakutana na video yangu katika mitandao ya kijamii. Maana ni wazi nimekuwa nikifundisha ukweli wa kuishi. Unajua kuna baadhi ya watu wanateseka kwa sababu hawana ukweli katika maisha yao. Ila kila mmoja angejitahidi akapata ukweli katika kuishi kwake, hakuna mtu angeteseka kwenye haya maisha. Siku zote nimekuwa nikiwaambia kwamba maisha haya ni zawadi.
Na kufanikiwa katika maisha ni bahati. Sasa bahati kama iko upande wako unajinyonga. Na ukishaona hujabahatika, yapo maelekezo. Na ndio maana nimekuwa nikielezea juu ya habari ya dawa zetu zenye uwezo usio wa kawaida katika mafanikio, ikiwemo hiyo nsamba na mvuto kwa ajili ya mvuto, wito na bahati. Maana tumeeleza kufanikiwa katika maisha ni nini? Zawadi. Kufanikiwa katika maisha ni bahati. Ili ufanikiwe lazima bahati zako zikamilike, ili mipango yote inayofanywa ikufai kuweza kufanikiwa. Unajua ndugu zangu, ninapowaambia visa hivi, kuna vitu mnaweza mkaa mnachelewa kuelewa. Hebu jiulize, umeshika fedha, sawa? Umekuwa tajiri kabisa, na wewe mwenyewe kwa ridhaa yako ya nafsi unakiri wazi, hakika hapa nimekuwa tajiri kama matajiri wengine. Sasa inafika hatua ile fedha unakuwa hauna tena. Vyanzo unavyo, lakini havileti tena fedha, havileti fedha. Umejaribu kwenda kukopa benki, fedha haiji tena, yani ile bahati haiko upande wako tena. Unajitahidi basi, acha ni manage hivi vilivyopo, vinashuka, unaviona. Unajua ukiwa hujawahi kufikia utajiri huwezi kunielewa, ila kuna ile unakuwa na biashara kubwa, ila inayumba, unaiona. Yani inayumba, unaiona kana kwamba ingekuwa ni maji yanatiririka, unatamani ukazuie wapi ili angalau ile fedha isiendelee kuharibika. Unatamani ukazibe wapi, uende ukatange wapi ili angalau zisiweze kuondoka, lakini unakuwa hauwezi. Unakuwa hauwezi. Matajiri wananielewa waliofikia hatua hiyo na wakafilisika. Alivyonipigia simu yule kijana kaniambia, halo, mimi nina changamoto kubwa sana, na hii changamoto si ndogo, lakini kwa kuwa nimekuwa nikisikia taarifa zako, maana toka nimepata video yako moja imenifanya kuzifata video zako zote karibia mtandaoni nilizoziona, mpaka masomo yako ya vipindi vya namba nimeanzia namba 1 mpaka namba 400, kwa sababu kwenye YouTube tayari tuna mpaka namba 400 katika vipindi vyetu vya mafunzo. Lakini kwenye hizi zingine za interview tunazofanya haziendi kwa series. Lakini alipata bahati pia hata kule kwenye interview akaweza kuona interview zangu, akakiri wazi kwamba ninaomba unisaidie, sitakwambia changamoto yangu, lakini naomba unipe taratibu za ramli yako, unalipia shingapi, uniangalizie. Ikiwa ndivyo hicho unachokisema kitakuwa ndicho kinachonisibu, basi nitakuomba unisaidie, kwa sababu alishateseka sana. Nimeambia alienda kwa kina nani? Alienda kwa waombezi wachungaji ikashindikana, alienda kwenye dua mashehe ikashindikana, akaenda kwenye waganga wa jadi ikashindikana. Na kwa bahati mbaya kubwa pia, baada ya kuona video zangu akajua na mimi ni mganga wa jadi, ila tofauti na waganga kidogo wengine, ambayo yote nimekuwa nikiwaeleza wazi kwamba mimi sio mganga, mimi ni mfalme ninayesimama na falme za asili, ninayesimama na nguvu za kale zenye uwezo wa kumsaidia mtu pasi na mikataba miovu, mikataba mibaya ambayo inaweza kukuletea madhara ya baadaye. Na ndio maana wakati mwingine ninapokuwa nikiwajulisha watu, wale wanaopitia katika vichwa vyao huwa wanaelewa, na wenye kuwa na kiu ya mafanikio huwa wanafurahi, kwa sababu mafanikio pasi na masharti mabaya ndiyo mafanikio yanayohitajika katika dunia hii. Na ndio maana nimekuwa nikiwaelewesha wazi kwamba Mungu alituumba tuishi kwa wepesi. Ugumu wa maisha wengi unawatokea kwa sababu wamekiuka mema ya kuishi. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba inafika hatua mambo haya yanajitokeza. Yule tajiri baada ya kunipigia nikamweleza mimi ramli yangu ninazo ramli nyingi. Kuna ramli ambayo nitakufanyia mwenyewe kwa kutumia huyu mfumo wangu wa shekeri pamoja na kiganja changu, lakini kuna ramli ambayo nitaitumia na kioo kwa ajili ya kuangalia kwa kioo. Kuna ramli nitaitumia ramli ya chungu, lakini kuna ramli ya kibuyu, na kila ramli ikiwa ina bei yake. Akaridhia kufanyiwa ramli ya shekeri ambayo inahusisha na kiganja. Nikamfanyia ramli hiyo. Baada ya ramli nikampa pole, yeye mwenyewe akasema asante. Hakujua kama nimemuona kwa ukubwa kwa kadiri ya ilivyo. Nikamwambia, ndugu yangu, hatua uliofikia si hatua ya mimi na wewe kuzungumza ukiwa mbali. Kwanza kabisa, ondoa mawazo yako ya kujiua. Kitu cha pili, ondoa mawazo yako ya kujitoa kafara kwa namna ya kuondoa nini? Nyeti yako isifanye kazi tena. Nikamwambia hayo yaache. Nimeona ulipoanzia wewe ni tajiri mkubwa sana.
Akanibishia akasema, mfalme, ni kweli kabisa, ila mimi nishafilisika. Naambia ndiyo, wewe kilichokufilisi unakijua? Akasema sikijui. Nikamwambia kilichokufilisi, kikao cha kwanza hiki hapa kilichokaa kwa ajili ya kukufilisi, kikao cha pili hiki hapa kilichokaa kwa ajili ya kukufilisi, kikao cha tatu kile pale. Na ni bahati mbaya kubwa kwamba kati ya wale waliosimama kuweza kukufilisi, hata ndugu zako wa damu wamo katika kikao hicho. Nikawataja kwa majina, nikamtajia na bosi zake waliohusika. Yule kijana alilia machozi akiwa yuko mkoani, mimi niko Dar es Salaam, alilia machozi sana. Akasema, mfalme, sitafika nyumbani. Yaani hapa nilipo tunapozungumza, nipo sehemu nimejikalia peke yangu, sirudi nyumbani, napiga simu tu ni wataarifu na kuja Dar es Salaam. Na kweli alifika. Kwa nini? Kwa sababu nilichomwambia na kinachomkuta ni hicho hicho, na alikuwa hakusema. Alikuwa hakusema. Na ndio maana nikawaelewesha wazi kwamba katika maisha jitahidini sana kufuatilia masomo, kwa sababu ni dawa, ni tiba. Asingepata tiba ya masomo yetu, alikuwa ameenda wapi? Kujitoa kafara ya kufanyaje? Sasa kama una fedha, unajua niwaambieni ndugu zangu, maisha ya fedha ni mazuri sana, lakini usiombe kufilisika, bora hata ambaye hakuwahi kuwa nazo, kwa sababu kiu unayokuwa nayo ya kurudisha hela yako inakuwa ni kiu tofauti na yule ambaye hajazifikia. Hela ni tamu ndugu zangu, mtu asiwadanganye. Na ni bahati kubwa kwamba baada ya kufika ofisini kwangu akaniambia, mfalme, isingekuwa wewe mimi nilikuwa sasa naenda kuwa mhanisi kama mahanisi wengine, kwa sababu nilikuwa nishakata shauri, sasa naenda ili nifanye hivyo tu, ili niendelee tu kuishi vizuri katika kuishi kwangu. Nikaambia pole sana, ya Mungu yanayosimamia yamekufaa na yamekusimamia vema, ndiyo maana tumeweza kuonana. Lakini kuondoe wasiwasi na mashaka, jambo lako la mafanikio utafanikiwa tena kwa wepesi, na utarudi kwenye revo yako na utazidi, kwa sababu siku ukizipata wewe tena sio yule aliyekuwa nazo akiwa vile. Si kama naeleweka? Kwa sababu unaweza ukapata fedha. Nimeeleza maisha ni nini, kufanikiwa katika maisha ni nini? Ni bahati. Kufanikiwa katika maisha ni bahati. Sasa bahati zikikuijia wakati haujajua hustling, msoto, unaweza kaona poa tu, wewe unawadharau tu hata wasiokuwa na kitu, kumbe hujui wanachokipitia. Na ndio maana matajiri wengi waliopata fedha akafilisika akarudi kwenye show, sio wa kawaida. Ndio wale anatoa vitu kwa watoto yatima, ndio wale anaenda kusaidia wahitaji, ndio wale anajikuta anapata huruma. Mtu akiwa na njaa anaijua njaa. Na ndio maana waliozaliwa wakapata urithi wa utajiri wengi ndio wale wanalinga tu barabarani, ananunua magari mazuri, ananunua ma V8, ananunua vigari vizuri vizuri, ma BMW, sio ananunua ma Volkswagen 1320 Beto, Ananunua magari makubwa makubwa. Hao kagari nimekaleta ndio maana nimekatamka, kana gharama. Kwa hiyo wananunua magari makubwa makubwa na hawajali tena watu wengine. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wao walibahatika pasi kupitia msoto na hajawahi kuona msoto. Kwa hiyo wanahisi maskini ni wajinga, wanahisi maskini hawana akili. Lakini kumbe swala la umaskini lina jambo lingine la ziada nje na ufahamu, kwa sababu utajiri, mafanikio, tumesema maisha ni zawadi, kufanikiwa katika maisha ni bahati. Sasa wale bahati haijawa upande wao, na yumkini bahati haijawa upande wao kwa sababu ya matendo walioyafanya, kama nilivyoeleza kwamba Mungu alituumba tuishi kwa wepesi, na ugumu wa maisha wengi unawafikia kwa sababu wamekiuka mema ya kuishi. Ukiukwaji wa mema ya kuishi ni upi? Ni pale ambapo wewe utakuwa haujali. Na nishawahi kuwafundisha Jumamosi iliyopita, nikawaambia hivi, ikitokea ukajikuta roho yako inafarjika na kujisikia vizuri unapowafanyia ubaya watu, jua wazi kwamba wewe umeharibika. Yaani ukishagundua kwamba roho yako mtu anapopata mabaya ndio inafurahi, unapogundua kwamba wakati mwingine mtu anapoharibikia wewe ndio furaha yako, jua kwamba ulipo sio pazuri. Usijifariji kwa kufurahia mabaya ya wenzako. Usijifariji kwa kufurahia ndoa ya mtu inavyoharibika. Usijifariji kwa kufurahia jinsi mtoto wa jirani anavyokufa.
Usijifariji kwa kufurahia jirani yako anapozaa kilema. Usijifariji na kufurahia inapotokea mke na mume wameachana. Bado upo duniani na dunia hii ina matokeo ambayo ni tofauti na mawazo unayoyawaza wewe. Na ndio maana nawaeleza wazi kwamba wakati mwingine wengi anawatokea kwa sababu amekiuka nini? Mema ya kuishi. Sasa kukiuka mema ya kuishi, wengi ndio hiyo wamekuwa wakitamka katika mambo ya kidini kwamba dhambi. Wengine kwa sababu ya matokeo ya dhambi ndio maana wanajikuta wanaishi maisha mabaya. Unakuta mtu hata ufanye biashara ya mtaji wa kiasi gani, unafilisika tu. Unajua mtu ambaye hajawahi kushika milioni, akili na mtuma, yani Mungu akinisaidia nikapata milioni hii, nimefanikiwa, yani hapo nimewini kabisa, yani hapo kurudi nyuma mwiko, kama ile nani ya timu ya ndugu yangu hapa na mimi ya kwangu, timu ya Yanga, tunasema daima mbele nyuma mwiko. Nikipata milioni, yani daima mbele nyuma mwiko. Ndugu yangu, unaweza kupata bilioni 1. Bilioni 1 ni sana milioni ngapi? Milioni 1000. Unaweza ukazipata na ukarudi nyuma. Dunia ina majibu ndugu zangu. Yani ndio maana huwa tunaendelea kushauri watu, tunaendelea kuwaambia kwamba ili uweze kufanikiwa katika maisha, hekima yako inahitajika. Kuna wengine anapopata tu hela kidogo anaanza umaraya. Anapopata hela kidogo anatafuta tu wadada, anamwambia wewe utaniambia nini? Kwani shingapi? Yaani ile ndio ile kujiletea matatizo yanayohusiana na ukiukwaji wa mema ya kuishi. Ambapo ikishakuwa hivyo, jawabu linalokuja ndipo hapo mtu anajikuta anakumbana na matokeo magumu. Niwaambie tu kweli ndugu zangu wanajadi, maisha haya ili uweze kuishi vizuri na uweze kufanikiwa kwa kadiri ya ilivyo, kuna uhitaji wa kujitahidi kuwa katika mfumo ambao wewe kama wewe ujitambue. Jumamosi iliyopita tulizungumza, usije ukalilia utajiri usioujua. Wewe ili uhesabike kuna utajiri, unatamani iweje? Ili ihesabike wewe ni tajiri au kuna utajiri, unahitaji nini? Kuna mwingine kama nilivyoeleza, anajua akipata milioni 1 yeye amepata sifa ya utajiri, lakini sivyo. Kuna mwingine anajua nikipata milioni 10 nimepata sifa ya utajiri. Ndugu zangu, sivyo. Kila level ya fedha unayoifikia ina vikwazo vinavyolingana na fedha hiyo hiyo. Ndio maana hata kina Bill Gates walikuwa ni matajiri wa kwanza duniani, lakini walifanyaje? Kwa nini walishuka? Ukifuatilia kwa umakini, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, pete 12, namba 963, Red Dragon, Simba wa Tanganyika, kijana mwenye miujiza ya kutisha. Huwa anazungumza ukweli daima na simuogopi yeyote, na muogopa Mungu peke yake. Pepo wangu wa Shamro mwana Zambite huwa ndiye amekuwa akinitia moyo sana katika mapambano yangu. Wakati akizungumza amekuwa Je m'appelle Fadhili Nazali Majende ya Kobanga na Kobanga na Binote na Kobanga na Nzambe na Ngai. Inaeleza hivyo kwa sababu nataka kueleza kwamba ukiona wanarudi chini, wakati mwingine wamejifungamanisha na biashara ovu. Biashara, mnafahamu biashara kubwa ya Bill Gates ilikuwa ni nini mwaka 2019, 2018 19, ambapo alishuka chini. Kabla hata ya kufika waliniuliza, China ambao wana teknolojia kubwa kama hiyo, ugonjwa huo unawatesa na wanapukutika wanakufa. Umesema huu ugonjwa ukija Tanzania utatusaidia na serikali ikikuhitaji uko tayari. Hebu tupe ripoti, unatusaidiaje? Nikamwambia msiogope, ugonjwa ukifika, kama serikali itanihitaji nitapeni maelekezo yatakayokuwa faida kwa upande wenu. Ugonjwa ulipokuja ndipo simu zikaanza. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikuwa ameshanisimamia, nilikuwa nimekwisha kutengeneza dawa. Na ni bahati kwamba hiyo dawa haikuwa ina base na corona pekee, kwa sababu mimi kama mbeba maono nilikuwa najua huu ugonjwa wa corona ni wa muda tu, ni wa muda peke yake. Sasa kinachoendelea ni nini? Kinachoendelea ni kwamba inabidi ukiandaa dawa ya corona ukawekeza kwenye dawa ya corona, baada ya miaka michache hiyo dawa itakuwa sio fashion, kwa sababu ugonjwa hatutakuwa nao. Maana nimeshawaahidi Afrika, Tanzania, msiogope. Kama serikali itanihitaji, niko tayari kuwasaidia.
Watu wakajiuliza, aka kadogo mbona kanajiamini? Alafu unajua mimi nimekaa kibisho bisho mpaka wanajiuliza, huyu bisho mbona kama anajiamini sana? Yumkini kuna jambo. Ule ugonjwa ulipofika ndo watu wakagundua kumbe yule dogo sio wa kawaida. Wakaanza kuniuliza. Na ninashukuru hata wizara walifuata principle nilizotoa maoni na mimi ya kujifukiza, kupiga nyungu, kutumia karafuu, vitunguu saumu, na ndio iliyosaidia watu. Walioingia hospitali na huo ugonjwa, waliopona ni Mungu wao tu aliwasaidia, lakini waliojifukiza walipona immediately. Na baadaye wakapata siri hiyo kwamba kumbe tukijifukiza, tukipiga nyungu, maisha fresh kabisa. Kwa hiyo itosha tu kueleza wazi kwamba katika maisha, katika upambanaji, usidharau kitu usichokijua, usidharau taarifa. Maana ni bahati mbaya kwamba hata wakati ugonjwa ulipoingia, sehemu iliyokuwa ikitoa taarifa, sehemu nyeti zilizokuwa zikitoa taarifa zinazoaminiwa ndizo zilizokuwa zinatoa taarifa za upotofu. Wasingekuwepo kina Mfalme Dr. Fadhili, mngekuwa mko wapi? Yaani shangaa sehemu nyeti kabisa mpaka WHO inasema chomeni chanjo. Mfalme anasema msichome, mtanikumbuka. Msichome. Unajua video zipo alafu ni kwa bado yangi, unajua mimi nimeanza udaktari bado mdogo. Watu wanajiuliza, udogo, hii siri anatoa wapi? Ndipo ujue kwamba hii dunia ina misingi na kanuni zake. Waliochoma corona, maana katika magrupu tuliyokuwa tumeanzisha nilikuwa nazungumza audio mpaka natoa audio yenye dakika 20. Yaani mtu akimaliza kuisikia anajiuliza hivi dogo bado anaishi? Hawajamuua? Mimi nimewaambia Jema Pere Fadhili Emiri Nazali majende ya kobanga na kobanga na binote na kobanga na nzambe na ngai. Siogopi mtu yeyote, mimi namuogopa Mungu peke yake. Na ndio maana hata waliokuwa wakimaliza audio wakihisi hivi kesho tunamkuta, walikuwa wanashangaa wananikuta bado nipo na maisha yanaendelea. Kwa nini? Kwa sababu kile ninachokisema ni kwa haki, sionei mtu. Hivyo Muumba lazima nipe ulinzi wa ziada. Na waliojaribu pia kunifanyia walichotaka kunifanyia, yaliyowakuta wanayajua. Si kwamba hawakujaribu. Unafikiri hawakujaribu? Walijaribu. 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 Na walipojaribu yaliyowakuta yaliwakuta. Yaliyowakuta yaliwakuta. Kwa hiyo kwa sababu za namna hiyo, ndugu zangu, itoshe tu kueleza wazi kwamba siku zote unapokuwa katika uhaki usidharau taarifa. Taarifa ukiipata ifuatilie ili ikusaidie. Nilikuwa nimekwisha kuandaa dawa, lakini ni bahati kubwa kwamba hiyo dawa mpaka leo ni moja kati ya dawa ambazo naziuza ndani na nje ya nchi. Canada, Marekani, Dubai, Saudi Arabia, China, South Africa, Austria, Norway, Yemen. Wamekuwa wakiichukua hiyo dawa mara nyingi zaidi, kwa sababu baada ya kuifanyia uchunguzi walijiridhisha pasipo shaka sio dawa ya kawaida. Na ukiingia hata mtandaoni, andika Fadhaget Breath Point. Hata ukiingia kwenye mtandao wa Wizara ya Afya au kwenye mtandao wa Ofisi ya Mkemia Mkuu wa Serikali, ifuatilie hiyo Fadhaget Breath Point. Ni dawa niliyoandaa mimi. Ina ingredients ambayo hata wao walikiri kwamba inafaa kwa matumizi ya binadamu na imebeba ubora kwa Tanzania. Waliandika hivyo, karatasi ninazo za ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, na wakakiri si pekee kutibu haya magonjwa ya kikohozi, kifua kubana, pia ina msaada mkubwa sana kwa wale ambao damu inaganda, wanaita anti-inflammatory. Ina msaada mkubwa sana kwenye anti-allergy, ina msaada mkubwa sana kwenye antiviral, yani virusi, ina msaada mkubwa sana kwenye cancer, anti-cancer. Hiyo waliongeza wenyewe. Maana limit ambayo tunapewa ya magonjwa ambayo tunaandika huwa ni limit ya magonjwa 4 tu. Wao wameniongezea 4 kwa ofa kwa sababu ya ukubwa wa dawa. Sasa hivi na magonjwa 8. Mpaka leo inatumika, inauzwa ndani na nje ya nchi, inauzwa duniani. Inauzwa duniani. Yaani ukiandika tu Fadhaget Breath Point, ambayo ni Father ya Fadhili, Father ya Fadhaget, utaiona iko pale imejaa namba waliandika pia namba nilipewa ya wizara kwa ajili ya dawa hiyo, lakini pia ina ujazo wa mili 250 na dozi zake huwa ni 3. Wengi waliozitumia wameambiana, kwa sababu si dawa ya kawaida. Iliweza kufanyiwa calculation za kimaabara za kubaini mpaka ladha na rangi na sumu ikiwa imo, na ile tunaita mabaki ya sumukuvu kwa namna ya madini tembo na vitu vya namna hiyo, wakajiridhisha pasipo shaka hicho kitu hakijabainika. Hivyo nikapewa nini? Nikapewa haki ya kuwa ni moja kati ya dawa bora nchini kwa mambo ya afya ya kifua, afya ya upumuaji na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, ndugu zangu, mara nyingi ambavyo nimekuwa nikiwaeleza kwamba katika maisha tunahitajika kuwa na nini? Ufahamu. Yani kuna wakati mwingine unaweza ukasikia mtu anasema, alo, kuna dili mwanangu, tukipiga tu tumefanikiwa, tukifeli mwanangu tumeisha. Hizo usiingie. Usisacrifice maisha. Pamoja na kwamba kuna kauli inasema kwamba risk takers ndio wanaopata mafanikio, sio kwenye mfumo wa kujinyonga au kwenda kuiba ujiangamize. Hapana. Hapa. Haya. Jumamosi iliyopita tulifanya somo gani? Kichwa cha somo kilikuwa kinasemaje? Jumamosi iliyopita kichwa cha somo kilikuwa kinasemaje? Imefanyaje? Tulisema kanuni ya maisha imefanyaje? Jumamosi iliyopita tulijifunza kichwa gani cha somo? Kanuni ya maisha. Tulisema imefanyaje? Tulisema maisha ni nini? Tukasema maisha ni nini? Au tuliishia tu kwenye kichwa cha somo? Haya, naona mnasahau kwa sababu hatujafungua. Karibuni. Au taarifa. Kichwa cha somo cha siku ya leo, usidharau taarifa. Taarifa ni nini? Taarifa ni habari iwezayo kuja kwako ikiwa inazungumzia jambo ambalo lipo au litatokea au lililotokea. Taarifa ni nini? Taarifa ni, tumeelewana? Tumesema taarifa ni nini?
Ulikuwa unataka uelezee.
Nilisema kabisa nikamaliza na kumaliza mpaka nikasema kilichotokea na kitakachotokea.
Usidharau taarifa. Taarifa ni nini?
Taarifa ni habari inayozungumzia mambo yaliyopo, yaliyopita na yatakayotokea. Habari hiyo inaweza ikabeba jambo ambalo penginewe haujawahi kulisikia toka umeishi au uliwahi kulisikia, ila usipuuze kwa sababu hiyo, ila kilichopo wewe fuatilia, angalia alama za nyakati, kwa sababu katika taarifa kinachotimiliza taarifa husika ni nyakati. Wangapi tuko pamoja mpaka sasa? Wangapi tuko pamoja mpaka sasa? Wangapi tuko pamoja mpaka sasa? Aya. Tumesema kichwa cha somo cha leo kinasemaje? Na tukasema kwamba taarifa ni habari inayozungumzia mambo yaliyopo, mambo yatakayotokea ama mambo yaliyopita. Na nikaeleza wazi kwamba usiidharau taarifa, lakini ikiwa utahisi kinachozungumzwa hakiingii kwa ukamilifu katika ubongo wako, kwa kuwa pengine wakati mwingine akili inaweza ikawa na utashi wa kupokea jambo au kuto kulipokea, just leave it. Ila wakati ukifika ndipo utagundua kile nilichoambiwa ilikuwa ni taarifa na nimeidharau, ndio maana inanipatia matokeo magumu. Unajua, katika madarasa yetu Kuna watu walijua tukifika hapa tu ni kufundishana jinsi ya kutumia tunguli, jinsi ya kutibiana, jinsi ya kusaidiana kusafisha mikosi, jinsi ya kuleta bahati kwenye maisha na vitu vya namna hiyo. Hapana. Hapa tunafundishana ufahamu na ukweli wa kuishi. Si kwamba hatufahamiani au hatujifahamu. Utambuzi tunaojifunza hapa ni msingi wetu wa maisha ya kwetu sisi tuliohudhuria, lakini na vizazi vyetu. Sidhani kama kuna mtu anaweza kabahatika kuhudhuria Jumamosi tatu akafuatilia neno kwa neno na akalikamilisha, akakubali awe na familia ya kijinga kijinga. Naeleweka? Mnaifahamu familia ya kijinga kijinga? Unajua familia nyingi ni za kipumbavu pumbavu, alafu za kijinga kijinga. Na mara nyingi wanaosababisha familia ziwe za kipumbavu pumbavu au kijinga kijinga ni wanawake, lakini wanaume wakiwa ni sehemu ya vyanzo vikubwa. Wewe unaendaje kuoa mwanamke mpumbavu? Sasa ukishaoa mwanamke mpumbavu wewe unategemea nini? Unajua wakati mwingine mama zetu wanatuzaa tu, lakini tunakuja kujitambua, tunagundua mbona mama kama hapo nakosea kabisa. Hapo makosa ya wazi mama. Mama, kwa nini sibadilike? Kila siku namfyonza baba hadi mbele yetu. Kwani wewe mama umelelewaje? Unajua unaweza kumwambia mama yako alafu mama yako akashtuka, mbona mwanangu yeye amepata ufahamu mimi ambao hata mimi sina? Ya, kwa sababu sasa hivi dunia ni shule. Kuna mtu mmoja juzi, jana tu nilimsikia kwenye mitandao ya kijamii, jamaa mmoja wa Arusha anaomba radhi na anatia huruma, anauliza, anaomba taarifa. Jamani, sisi tunaofundishwa na ulimwengu, likizo yetu lini? Na wengine likizo wanaendaga, sisi likizo yetu lini? Yaani anatia huruma, usiombe kufundishwa na ulimwengu. Hivi mnanielewa? Ndio maana wanaume ambao hamjaoa, muoe wanawake wenye uelewa, msifate mashepu, msifate rangi. Kuna wengine wana rangi nzuri lakini ni takataka kichwani zimejaa, hawana akili. Hivi niwaulizeni maswali. Hivi mfano ikitokea mtoto akazalia nyumbani, inakuwa ni kosa la nani? Yaani mtoto anazalia nyumbani ni kosa la nani? Yaani kwa haraka haraka unahisi ni kosa la nani? Mtoto wa kike anazalia nyumbani ni kosa la nani? Ni kosa la mama. Kwa nini? Kwanza huyu ni mwanamke mwenzio. Wewe ulimwambiaje na ulimwandaaje? Wewe au ulimchukulia tu akuzaa nyumbani fresh tu. Unajua kuna baadhi ya jamii kuzalia nyumbani wanaona sawa tu, lakini sio kawaida. Yaani kuna jamii ukienda umezalia nyumbani wanakuona kama takataka. Yaani kuna jamii ukizalia nyumbani uruhusiwi hata kuongea. Lakini wazazi baadhi wamelichukulia poa, wanaliona kama normal tu. Niliweza kutoa angalizo kwa wale ambao wanawake waliozalia nyumbani. Maana mimi uzuri huaga sisemi kitu bila kutoa dawa. Kutoa nini? Tiba. Ukishaona we ni mwanamke, unajua iko hivi. Kuna mazingira unaweza ukazaliwa, ukakulia mazingira tofauti, ukajigundua kabisa ustahili kusamehewa. Ndio maana kuna baadhi ya watu wameamua wao kujisajili kwenye ukahaba, wameamua wao kujisajili kwenye umaraya. Kwa nini? Mazingira waliolelewa na mazingira waliokulia yaliwafanya wajikute akili zao ni mbovu, hawana radha tena ya utu, hawana radha tena ya utambuzi. Siku zote maisha yao wanaona yani ni kama tu yapo yapo tu. Yani najua kuna kitu huwa nimekuwa nikiongea, nimekuwa nikitamka sana hiyo methali kwamba isiyomfaa akili yake ujinga wake utamdhuru. Wewe ni mwanamke, umezaa watoto, umekuza watoto wa kike na wa kiume. Matoto ya kike yanakuzalia nyumbani tu afu umeachama tu. Unahisi hata majirani wanakuchukuliaje? Yaani unahisi majirani wanakuchukuliaje? Mtoto wako wa kwanza kazalia nyumbani. Mtoto wa pili naye kazalia nyumbani. Wewe na wewe pengine ulizalia nyumbani wewe mwanamke. Kwa ni kama ni laana isiyo ya kawaida. Ila kwa wasioelewa wanaona fresh tu. Yaani wanaona fresh tu. Pengine wengine wanahisi kama sifa hivi. Leta kajukuu tutalea. Wanashobokeaje mjukuu wa mtoto aliyezaliwa hata baba hujui aliko? Unajua nikiwaambia haya hamwezi kujua madhara yake. Mimi nitawaambia madhara. Kwa sababu kama nilivyowaeleza katika huduma ambazo nimekuwa nikizitoa, kuna wakati inafikia namwambia mtu, ili niweze kuingia kwenye ulimwengu wako nahitaji majina matatu, tarehe, mwezi na mwaka sahihi wa wewe kuzaliwa. Vinanitosha kuingia kwenye ulimwengu wako, niangalie kipi ni shida, kimeathiri kwa upande gani, ili nikusaidie. Hivi unajua kuna wababa na wauliza baba huwa hawamjui kabisa. Yaani kuna wababa rika zetu kabisa, unamwambia baba yako anaitwa nani?
Anakuambia mfalme, mimi hata baba sijawahi kumjua wala sijui jina lake, na mama hakuwahi kuniambia, na nikimuuliza mama ndipo ugomvi unapoanza. Unajua kosa liko kwa nani? Liko kwa mama. Wamama mpo? Wamama mpo? Tumieni akili. Kuzalisha watoto nyumbani ni makosa yenu. Sasa ukishaona hivyo ujue kwanza mama yako alikuzaa, lakini saikolojia ya kichwani haikuwa sawa. Tunasema mambo kama yalivyo. Ili tuweze kujifunza lazima tuseme ukweli, si ndio? Tusiposema ukweli hatuwezi kujifunza. Tusiposema ukweli hatuwezi. Mama yake, maana yake alikuwa ana mapungufu ya kisaikolojia. Unajua kuna mapungufu ya akili na mapungufu ya malezi na kisaikolojia. Mama kuzaa na mwanaume halafu kamficha mwanao mpaka mwanao anajitafutia maisha mpaka anayumba na mtafuta mfalme Dr. Fadhili, baba yake hamjui. Ujue ni matokeo ya dhambi. Yaani matokeo ya dhambi kabisa. Ndio ninayowaambia kwamba jiandaeni kukutana na matokeo magumu. Jiandaeni kukutana na matokeo. Unazaa katoto afu hata baba hajulikani. Hata hivi unajua kuna watoto hata mama zao hawajui baba zao walipo, afu kwa hiari kabisa. Yaani anatamani amtafute baba yake ila hajui alipo na hamjui jina, hajui ni ukoo gani. Ila anakumbuka jina tu alilomwambia. Si mnanielewa? Mnanielewa kweli? Kuna wadada kwa sababu ya umaraya wao anakutana na mwanaume, mwanaume anamuita getoni kwake, hawashirikishi mtu, anaenda. Mwanaume mnajua anaitwa nani? Eh? Mwanaume anatumia jina la nani? Tuseme labda tuwe mfano, majina gani ya kihuni ambayo mnatumia? Majina gani? Yaani kuna majina kabisa hata wewe mwenyewe ukiangalia sana hakuna mzazi anaweza akaita mtoto hivi. Yaani unajua kabisa hili jina hakuna mzazi mkoani anaweza kamuita mwanawe tena walika yangu jina hilo. Achana na Ronaldo, yani kuna majina yale unakuta mtu anaitwaje labda tuseme Shebe, labda nakwambia naitwa Shebe kama huyu anavyosema. Anaitwa nani? Shebe. Haya, huyo Shebi au Shebe. Sawa, huyo Shebi au Shebe anakwambia anaitwa Shebe. Hajui baba yake, hajamwambia anaitwa Shebe nani? Hajui baba yake. Hajui. Anaitwa Shebe. Haya. Unakutana na kadada kanakwambia kanaitwa na. Sawa? Kanaitwa nani? Na. Yeye anakwambia anaitwa Zu. Hakwambii ni Zu nani? Hakwambii ni Zulea Hamisi au ni Zu, ni Zurahi au ni Zunini. Anakwambia anaitwa Zu. Mwingine anakwambia anaitwa Na. Mwingine anakwambia anaitwa Shebe. Alafu mnakutana kimjini mjini, mnavutana geto. Mnatembea, alafu Shebe anagundua wewe ni takataka. Anakuhama. Hatumii nguvu, si hakujitambulisha. Ni sawa tu kubadilisha namba, naambia mtaa wa pili, maisha yanaendelea. Kodi kisha utapotea, utakaa hapo utaweza. Sasa hii amekuacha na mimba. Yaani wewe mwenyewe mmeo humjui. Mtoto wako utamwambia baba yake anaitwa nani? Ndio maana kuna wanawake ukimuuliza mama yangu ni nani, anakutukana kama, yani anakutukana kama wewe ndio uliyempa mimba. Yaani anakutukana vibaya mno. Wewe unaniuliza baba yako nini mbwa wewe hauli? Unanitukana, unaniuliza baba yako, sikuvalishi nguo. Unanitukana baba, unaniuliza baba yako, wewe unamjua baba yako wewe? Kwani mama ninakosa gani kukuuliza baba ni nani? Wewe hutaki niwe na... Unajua hivi hapa duniani tuna watoto ambao ni waajabu. Watoto hawana makosa, ila wale wazazi wa kike ndio wana makosa. Ndio maana kila siku wanaambia watoto wazazi wa kike, jitahidini sana kujituni kwenye ufahamu. Dunia hii haina huruma. Mtalia mpaka lini? Haya. Mtoto umeshampa laana kumnyima kumjua baba yake. Haya. Tuseme na wewe humjui. Yalikukuta akukukuta ulichukuliwa na Shebe. Hafu yule Shebe hujui ni Shebe Shabani au Shebe nani, mkaenda mkaanzisha geto. Mlivyoenda mmeanzisha geto, mmekaa wiki mbili tatu, akagundua wewe ni mshenzi kabisa afu ni muhuni.
Sio yeye tu, amekuhama, kodi imebaki mwezi mmoja, kapotea, kaingia mtaa mwingine, kabadilisha na namba. Hujui rafiki yake, hujui kijiwe chake, hujui anatafutia maisha wapi, hujui ndugu zake nani, hakukwambia ni kabila gani, hujui unamtafutia wapi, hata picha huna. Basi tuseme hayo yote yamekukuta. Mtoto sasa ikuuliza usichukie. Wewe mwambie tu ukweli, mwanangu, unajua ujana maji ya moto. Wewe tu ukweli. Ujana maji ya ni bana, katika ujana wangu nilikutana na baba yako katika mazingira ya kutatanisha. Usiseme umalaya, mtoto atakushangaa. Sema tu katika mazingira ya nini? Ya kutatanisha. Baada ya kukutana na baba yako katika mazingira, unajua baba yako alikuwa ananipenda. Lakini bahati mbaya kwamba tulikaa na baba yako hata sijamzoea vizuri, nilishtukia sipo naye kwenye maisha. Alitumia jina gani? Alitumia Shebe. Unajua sisi watoto wa mjini, sisi vijana, unaweza ukatuambia alikuwa anatumia Shebe na tulikuwa tumepanga tunaishi Manzese pale Mwembe Chai na nyumba naikumbuka. Unajua kuna mtoto anaweza kaenda akamtafuta baba yake mpaka akampata. Hivi mnaamini? Yeye taende na jina la mama yake. Na mama yako kama alisema Zuu, ukasema ulikuwa na Zuu mwaka 90 kule Manzese, ulikuwa una Zuu. Na Zuu picha hii hapa. Ah, alo kweli bana we mwanangu. Kuna watu wanapatana hivyo. Lakini ikifika hatua mama badala ya kukupa ushirikiano anakutukana, ujue umepata mama zezeta na inabidi uvumilie tu, maana huna jinsi ya kumkimbia mzazi wako. Umepata mama nani? Mama zezeta.
Kama wanakuja kumtafuta Jackie hapa. Wao wanamjua kwa jina la Ronaldo, tunamjua kwa jina la Jackie.
Unaona? Unapewa kajina ka ajabu ajabu huko, wewe unasema hey, nimepata mtu. Humuoni ndugu, humuoni rafiki, hujui utamkuta wapi. Lakini angalau mama angekusaidia tu akataja location. Sisi tunajua kucheza na simu. Anaweza hata kaandika mtandaoni, mimi jamani ninaitwa, maana simwambii unaitwa Shebe, mama yake. Mimi jamani ninaitwa Hamisi Shebe. Na huyu Shebe sisi nilimtambua kwa jina la Shebe hivyo hivyo. Mimi ni mtoto wa fulani, unataja jina la mama yako. Unasema namtafuta baba yangu ambaye walikutana na mama yangu mwaka 98 mwezi fulani, walikuwa wanaishi Mwembe Chai. Shebe alikuwa mnene kiasi, mwembamba, maji ya kunde. Anashangaa baba anajitokeza na mama anamtambua. Lakini mama zetu walivyo wa... Halo jamani, yaani unajua wamama wanatia huruma sana. Wamama wanahitaji maombi. Ingekuwa kuna maombi yale ya kuombeana kama kanisani. Wamama wanahitaji maombi. Wanachukia sehemu ambayo sio ya kuchukia. Yaani sehemu ambayo ilibidi washirikiane, wao wanachukia. Sasa napokea simu za watu mpaka najiuliza, kwani wamama wana mapungufu gani? Mtu anakupigia simu yuko Nairobi, Kenya. Anakwambia mfalme, alo unajua mimi simjui baba. Umjui baba, yeye naye simjui. Wewe unajuaje umjui? Ushamuuliza mama yako, anasema yani kama unataka ugombane na mama, nimuulize baba. Ah! Sasa naambia mimi nataka nikusaidie, nakusaidiaje mizimu yako sijui. Kwa hiyo mpaka aje afanye ramli ya chungu, ambayo ramli ya chungu ni 250,000. Haya, hiyo tu ni ya kipimo, utanipa nini kwenye tiba? Ili ukiwa na baba ni 50,000 tu. Tunamalizana tu, kila jambo linakaa vizuri. Haya, mtu anapiga simu yuko Tabora, anakwambia mfalme, mi baba simjui. Nikimuuliza mama ndio chanzo cha ugomvi wangu mimi na mama, hata sasa hivi siko nyumbani. Unajiuliza kumbe wanawake wa Nairobi na wa Tabora ni sawa. Mwingine anakupigia yuko Ruvuma. Na yeye anasema hivyo hivyo. Maana unajua mimi uzuri napokea simu kutoka sehemu mbalimbali duniani. Nimeshakusanya makosa, nimegundua makosa ya wanawake ni makubwa sana kwenye uzazi. Ni makubwa sana. Na usiombe kukutana na kama mwanamke kaliko zalia nyumbani, kana kuwa kapungufu hadi kaakili. Kuna wale wanazaa bahati mbaya kwa sababu hajajitambua, kajikuta amemkuta. Kuna mwingine hata kishajitambua, akili yake iko huko huko. Anaishi tu kwa sababu ya akili za wengine. Hivi mnajua kuna watu wanaishi kwa kutumia akili za watu wengine. Yaani mkimwacha tu ameisha. Yaani mkijiengua kafa. Mnajua kufa? Unajua ninapozungumza hivi wengine hamnielewi kwa sababu pengine hamjaoa. Hamjawahi kufuatia wanawake maisha yao yalivyo. Yaani kuna wanawake wanaishi kwa kutumia akili za watu. Hivi nikisema kwanza kutumia akili za watu mnanielewa?
Hapo hatukuelewi vizuri.
Uelevu wa kwanza ni huu kwamba ukimwambia we usifanye uhuni, kila siku mwambie jitahidi utulie. Ukimnyima kumwambia tu kahunika. Kafanya uhuni. Yaani wanaishi twende huku, yeye yumo tu.
Akiambiwa na wenzake tukajiuze, haulizi hata swali. Twende beach, haulizi swali. Yani anatumia za watu. Yani akili yake tu ni ya kupokea taarifa tu. Ni ya kupokea taarifa tu. Wapo watu wa namna hiyo, na tunao wanaishi kila siku. Wapo, tunao. Sasa ushagundua hayo, ndio maana ninyi ambao hamjaoa, kuweni makini. Usije ukaenda kwa kadada kwa sababu umeona kazuri, kana sura nzuri, kana tabasamu, kumbe utabasamu yenyewe ndio umaraya wake huo. Hata utakaleta nyumbani watakusaidia. Na si tu pekee kusaidia, unaweza kukuta kakakuletea matokeo ambayo hata wewe mwenyewe unasema alo, mfalme ametuonya kuacha wanawake, ila nimeshindwa nini? Nimeshindwa. Ukikutana na mwanamke mpumbavu ukajikuta umeungana naye kwa namna ya tendo mpaka akawa mjamzito, wewe mwanajadi usimkimbie. Ila ukiona kabisa imeshindikana, hakikisha umewajua ndugu zake. Mnanielewa kwa makini? Hakikisha umewajua, uishi naye na muendane na mkae sawa. Inabidi utumie akili na hekima isiyo ya kawaida. Na ndio maana siku zote wale ambao hawajaoa nitawaelewesha. Ukiona mwanamke amezalia nyumbani, ukiweza achana naye kabisa, wala usihangaike hata kujifungamanisha naye. Wana majibu magumu. Kwanza jiulize, yani ukitaka napo anza kumfuatia, ulizazaaje?
Hapo na swali.
Ndio.
Ukikutana na binti ambaye pengine alipata mtoto, mwanaume kamkimbia.
Ndio. Anamkimbia kwa nini? Kuna mwanamume mjinga anaweza kukupa mtoto akakukimbia.
Wapo pia wanaume vichwa vibaya.
Ndio maana nikasema hivi, ukikutana na mwanamke aliyezalia nyumbani, ukiwa unaweza achana naye kabisa. Ili ukiona ni peace, wewe unataka usaidie utetezi, mkae naye, weka naye tu. Ila kuna siku utasema hivi, da, kumbe ndio maana yule mwanaume alikimbia. Japo kama ulivyosema, wapo wanaume wala hawataki majukumu kabisa. Wa hivyo hahangaiki hata kujua kama una mimba. Wa hivyo hahangaiki kujua kama una mimba.
Kwa sababu wapo pia wanaume ambao
Iko hivi, mwanaume ambaye ni wa kukimbia hahitaji hata kuhangaika kujua kama una mimba. Kwanza ukimwambia tu na mimba ndio umeishana. Sasa wa hivyo kama wapo na alijikuta ametokea na ya namna hiyo, matokeo utayajua tu. Utajua kivipi? Unajua iko hivi. Kwa nini yeye alijifungamanisha na mtu wa namna hiyo? Jambo la kwanza, kuna kitu hakiko sawa kwake ambacho hicho kitu kinaweza kaa ni cha laana au mkosi. Je, umejipangaje na huo mkosi au hiyo laana? Mimi hata mtu kama amezaa mara 600 nachukua. Kwa nini nachukua? Namchukua kwa sababu nina uwezo kama hata kama alirogwa kumsaidia ule uchawi uishi. Namchukua kwa sababu uwezo wa kuhendo hayo yote mimi ninao. Lakini wewe ukisema na mimi ninao, mchukue, wala si wakatazi. Mchukue wala hata si wakatazi. Mchukue.
Swali langu ilikuwa bado sijamaliza.
Haya, uliza ehe.
Kati ya mtu huyo na yule binti ambaye amepata mimba zaidi ya tatu akazitoa, na yule ambaye aliamua kulea watoto wake, bora yupi kati ya hawa wawili?
Yeah, akazitoa ya. Kulea watoto wote watatu. Hakuna mwenye ubora. Yaani mimi nakueleza hivyo nikiwa na maana gani? Kwanza huyo binti akitoa mimba hata kwambia. Na mpaka naona naenda kukutana na mtu aliyeenda kutoa mimba tatu zote. Unajua nawe kuna jambo aliko sawa kwako. Wewe kwa nini umeenda kwa huyo? Yaani unajua iko hivi. Ndio maana nimeambia maisha ni nini? Ni zawadi. Na kufanikiwa sio hela tu. Hata kupata mwanamke ambaye anakuelewa ni mafanikio. Kufanikiwa ni nini? Ni bahati. Sasa wewe bahatikie kwenye mtu aliyetoa mamimba matatu yote. Bahati yako mbaya hiyo. Hiyo bahati ni mbaya. Ukishagundua umependa mwanamke aliyezaa, basi jua pia hata bahati ya kwako pengine ni Mungu amekutuma umsaidie au amekuletea uteseke. Na je, umejipangaje? Maana kuna wakati unafanya na wewe mazambi zambi, unatembea na watoto wa watu na waacha, Mungu anakusogezea tu. Akikusogezea, ukishakusogezea unasema he, hapa yani nimekufa nimeoza, ana mtoto na mimba juu, alafu mimba akwambii. Unakaa naye mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Sasa nikwambia mimba ni bahati mbaya. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, unagundua ni mjamzito. Unashukuru sasa, he, Mungu asante, sasa na mimi naitwa baba. Mwezi wa sita, mwezi wa saba anajifungua katoto kapya hadi kucha kanazo. Mwezi wa sita kuelekea wa saba. Jana anajifungua katoto hadi kana kucha na nywele. Manake sio kakabichi, ni katoto kamili.
Lakini napiga pa pa pa, sio wangu. Unajiuliza sasa nifanyeje? Niseme nyumbani? Nimalizane naye huyu binti au nifanyeje? Akili nakutuma hivi, hapana. Wewe si ni mwanajadi, hebu kaa na huyu binti kwanza umsikie. Pengine kuna muujiza umetendeka, umezaa kama ka Yesu Yesu hivi. Unasikia? Sasa unamuita yule dada unasema, baby, unajua mimi nakupenda sana. Kumbe na mimi nakupenda. Hongera kwanza kwa uzazi. Asante. Mimi naomba tu kitu kimoja mke wangu, na anaitwa naye. Mke wangu, na naomba kitu kimoja tu. Mimi nao ukiniambia, mimi sitakuacha, ila ninaomba usirudie na wala sitakuchukulia vibaya kwa sababu mimi nakupenda sana. Na anajua kama unampenda kweli. Mimi tu ninachoomba uniambie, wewe mwenyewe na umeshuhudia. Umezaa, mimi na wewe tukiwa tumekaa miezi 6 tu. Na umezaa mtoto amekomaa mpaka nywele. Niambie tu baba yake. Maana ukinificha penye ndio unakuwa umenipoteza kabisa. Ila kwa ninavyokupenda mimi niambie tu, alafu mimi niko tayari kulea, ila Mungu anisaidie. Sitakuwaje. Basi tutaongea tukirudi nyumbani, hapa bado mko hospitali. Mkirudi anakucholea anakuambia unajua wewe nisamehe tu. Hii mimba wala hata sio ya baba huyo mtoto niliyekuja naye. Ni ya nani? Ni ya bodaboda yuko kule nyumbani kwetu, na yeye pia alinidanganya danganya. Mbona sasa hukuniambia kama una mimba? Niliogopa utaniacha. Niliogopa utafanyaje? Eh?
Kwa
Kwao na wakati ulimwahidi akikwambia hautamwacha. Hapo sasa ndio maana nakueleza hivi. Ukibahatika huu unakaa na watu wazima, wazee, wa kike na wa kiume, waulize kuhusu wanawake, watakwambia usiamini mwanamke. Na usije ukahisi wanakuambia hivyo kwa sababu wazee wetu hawakuwa na mapenzi, wanayo, ila walishapigwa matukio mpaka wenyewe akagundua kumbe wanawake ni chanzo cha matatizo duniani. Nilizungumzia wanawake wiki zilizopita, nikaelezea usaliti wao na tukaeleza vitabu vitakatifu vilivyowachukulia, tukaeleza vitabu vitakatifu vilivyowataja, tukaeleza mpaka kosa lililokuja kuandikwa na vitabu vitakatifu kwamba Mungu alikosea, mwanamke wa kwanza tu kuumbwa na yeye alisaliti. Nikamwambia mwanamke wa kwanza aliyeumbwa na Adamu ni nani? Wangapi mnakumbuka? Liliti. Hawa kaja kuwa wa pili baada ya Liliti kukengeuka, na Hawa katolewa kwenye ubavu wa nani? Wa Adam. Baada ya Adam kuwa peke yake kwa muda mrefu, ikaonekana Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, maana ile mke wake tuliyoumba nalo lilishakengeuka, sasa hivi limeambatana na majini, limeenda kuzaa huko kwa majini. Akamtengenezea msaidizi wa kufanana naye kutoka kwenye ubavu wake wa kushoto ambaye anaitwa nani? Eva. Ka Eva nako akaja akaa sawa, kakamsaliti, kakapewa tunda na nyoka, kakaleta wakara, wakakengeuka. Yaani wanawake historia yao huwa sio nzuri, na wako hivyo hivyo. Ila sio kwamba ile ni kweli. Hayo yote ni mythology, kwamba Mungu alimuumba Adamu na Liliti. Ni mythology, mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi ambayo yamerekodiwa katika vitabu vikubwa vya kidini, lakini sio kweli. Haya mafundisho yako kwenye Biblia kwamba wa kwanza ni Adamu na Eva, sio kweli. Ile ni story ya Biblia, ni story ya Ukristo, ni story ya dini. Naeleweka? Kwa hiyo sije kahisi ndio ukweli. Sio ukweli ule. Sio ukweli. Ila kwa kuwa ndio ukweli, unamwelezaje mwanamke wa kwanza kabisa kuumbwa na Muumba kasaliti? Wa pili aliyetolewa ubavuni ndio kasaliti mapema kabisa, mpaka wakaingia kwenye dhambi wakajikuta hawajavaa. Mpaka anasema mke uliyenipa Bwana ndiye aliyenipa tunda nikala. Si ndio wakateza zeni msiri, mimi alinipa. Tukaja kwa Samsoni na Delila. Walifanya nini?
Delila alimsaliti Samsoni.
Delila alimsaliti Samsoni akatoa asili ya nywele zake.
Siri za nguvu zake.
Asili ya nguvu zake kwamba ziko kwenye nini? Kwenye nywele. Bado nikikwambia uwe makini unanishangaa. Na matukio yanayoendelea ya uto tutoto nilichokuambia. Anakuja na ujauzito, halafu na mtoto, na alikwambia mtoto bahati mbaya alibakwa, halafu kaja na nyingine, halafu amekubebeshea wewe, umeilea miezi 6 imezaliwa. Unafanyaje? Hamjaoa. Ombeni asiwakute. Ombeni. Yaani kuna watu unaweza kusema mimi sitaki hata kuoa tena kwa sababu nimegundua sielewi wanawake wamekaa vipi. Lakini sio wao, wengine ni malezi tu. Malezi yao ndio yaliyokuwa mabovu, wakajikuta wako Katika mazingira ya walionayo. Na ndio maana nakuta wanawake wengi wa namna hiyo, hata majibu yao mdomoni, hata mawazo yao vichwani hayako kama ya wanawake wengine. Unajua, ili mwanaume asichepuke, unajua huwa mimi nawaambieni ukweli, kwa sababu mimi nafundisha ukweli wa kuishi. Mwanaume ili asiwe na mwanamke mwingine nje, mambo mawili lazima yafanyike, ama matatu. Jambo la kwanza, ampende sana yule mwanamke halafu amuonee huruma. Ampende sana halafu amuonee huruma. Huruma tu, na ampende sana halafu amuonee huruma. Haya kwa wakati mmoja, hawezi kwenda nje ya ndoa. Lakini siku mwanamke ukijichanganya ataenda. Ndio maana ni wachache sana ndoa ambazo hazina watu wanaoenda nje. Tunafundishana ukweli wa kuishi. Atae? La pili, baba awe mgonjwa, pengine na upungufu wa nguvu za kiume, matatizo yake naye ajua mwenyewe, hawezi kuwa na mwanamke nje. La tatu, awe maskini, cha kuwapa wanawake nje hana. Ila mwanaume ni mzima. Mwanamke wenyewe kila ukitoka mmebishana kwanza, halafu na hela, halafu asichepuke, sahau. Yaani sio kweli. Ila kuna ile yani unakuta mwanamke wako ni mpole, yani wewe mwenyewe tukirudi nyumbani. Unajua iko hivi, kuna wanaume ambao akili zao na sisi ni fyatu. Mwanamke mpole badala ya kumthamini na kumuonea huruma na kumtunza na kumjali, ndio tunamdharau. Mpaka unaleta na mwanamke pale pale nyumbani. Kuna wanaume wako hivyo. Sio kwamba wanaume hawana mabaya, na wenyewe wana mabaya yao, tena mabaya kuliko hata ya wanawake. Lakini sasa hebu piga hesabu, kamke kako ni kapole, hakana maneno. Ukiambia mke wangu na njaa, anakuambia una njaa mume wangu. Unga umepungua, ila ngoja nikukorogee huko kidogo. Ila ni mdogo, naambia hamna shida. Anakukorogea kweli ule ugali, anakupa. Kuna mtu mmoja alisema, ukitaka kujua mke wako anakupenda, si mmelala, mwamshe saa 6 usiku, mwambie mke wangu nina njaa, kanisongee ugali. Akienda, nenda katoe sadaka kokote, umeoa. Akienda bila kukufyonza, bila kukutukana, akanyanyuka tu akasema haya baby, akaenda kasonga. Nenda ukatoe sadaka. Hawapo wa hivyo. Wachache mno. Wachache mno. Sasa kama ni wachache mno, unataka wewe mke wa nini? Maana kuna siku mtasema wewe mbona unatudanganya mfano wewe nao wengi tu na sisi utuache tu tuchukue chukue. Chukueni, ila msije mkasema sijawaambia. Msije mkasema yani kuna nyakati fulani inaweza kafika hatua sawa, mtu ukajuta ni kwa nini ulioa. Ukajuta ni kwa nini? Hasa wale mliokwisha kuzoea yale mahusiano, mapenzi ya ghetto, mtu anakuja anapika, mnapendana, nafua, anakufulia box, anakufulia baby, naondoka, anaacha amefua nguo zote. Hivi wangapi mshawahi kupata kwanza hiyo bahati? Kaka. Wewe na wewe. Yaani anakuja anafua. Tena kama kuna pasi anapiga. Na huku nani mambo yanaenda vizuri. Na chakula naacha amekupikia kama unapika, anaondoka. Baba mlete ndani. Utasema da, bana, kumbe wanawake mko hivi. Kuna wanawake anaweza kukusurprise mpaka ukajuta ni kwa nini ulimuona. Na ni kwa ibieni siri. Wanawake wanajua kupretend bana. Wanajua kuna nini? Wanajua kujificha. Kujifanya wanapenda kumbe wanakuchora. Hata kwa mwaka mzima au miwili. Subiri ujifunze kwa matendo. Sana kuja na kupikia, anafua box na nini, anatandika kitanda na hakikisha yani mle ndani akitoka hata mwanamke mwingine akija anasema wow, baby wangu yuko vizuri. Wewe sina mdharau, utamjutia. Ila muoe. Pia ukimuoa wewe utanijulisha tu. Baba, ile ngoma imedumu miezi hii. Sasa hivi kupika asipofyonza hajapika. Lazima fyonze, aongee ongee maneno maneno mengi mengi ambayo mengine huwa nayasikia mengine siyasikia, kwa sababu nishaamua nimpuuze tu. Wanawake mpo, usiombe kupuuzwa na mwanaume. Wanaume wanapuuza vibaya. Wanaume wanapuuza vibaya. Yaani mwanaume anaweza kukupuuza Alafu akili kikakutuma hivi, si nitapata mwingine tu. Yeye atakuwa sio mwanaume. Au sisi wanawake, wanaume unaoa mke, alafu unasema mimi naachana nako, alafu natafuta mwingine. Mwanangu, unaweza ukaruka mkojo, ukakanyaga yenyewe. Ukakanyaga?
Yenyewe.
Na ndio maana mimi kila siku nawafundisheni ukweli wa kuishi. Kwa sababu tusipofundishana haya, kuna wakati akiwatokea mtasema, mfalme, mbona hili swala la ndoa hukuwahi kutuambia kabisa? Kwa sababu sisi hatukujua. Unajua kuna watu wana hela ila hawana raha na fedha zao kwa sababu ya aina ya wake waliooa. Si mnajua? Hebu piga hesabu, umetumia gharama kubwa sana kujenga ka nyumba, hata na mkopo umechukua. Alafu kila ukija nyumba yako chafu, mara vikopo pale, takataka pale, pale mtoto kanya, pale kakojoa. Ni nzuri nyumba lakini hauoni mvuto wa hiyo nyumba, unajisikiaje? Yaani natamani ukajenge shambani, tuwe nyumba twa mashamba tule. Halafu huku unakuja tu kupungia hewa. Halafu tafuta mfanyakazi, ulipe tu afagie. Wangapi mlishawahi kwenda kwenye familia za matajiri, unakuta kuna mke na mme na kuna na house girl, lakini kuna mfanyakazi wa usafi tu. Anakuja hapa anaondoka. Wangapi mlishawahi kupata hizo familia? Mlishawahi kuziona? Na kupika, anapika huyo mfanyakazi, house girl wapo. Anafagia ndani, anaosha vyombo, anafua, anapasi, anaondoka. Wa hivyo waga walali nyumbani.
Na Wahindi wanafanya sana hapo.
Unajua ni kwa nini wanafanya hivyo? Wanawake wewe. Wasije kaja geta kawa nakutia moyo na kufuria kama wale mliowapata. Ukaisa atakuwa hivyo hivyo. Wanawake ni waajabu sana. Ni wa? Yani ni miezi hii. Anakuzoea. Alafu wanawake wana bahati mbaya kuwahi kumzoea mtu. Anaweza kujibu lolote. Hakumbuki pia kama wewe ni mwanaume. Anakujibu lolote. Anakujibu lolote. Ndio maana ukitaka kuoa kuna kale kadada kasumbufu. Yaani ukiona katongoza kana maneno magumu magumu, kale ndo kakuoa. Ukikabahatisha kanajitambua. Hakawezi kufuata mkumbo. Hakawezi kufuata mkumbo. Unajua wanawake wengine kinachowaoa ni mkumbo. Yaani kuna wanawake wanamtongoza mpaka unajiuliza, au hapo hana. Kumbe anapo. Kumbe ana. Wale chukua. Chukua. Kwa sababu kimchukua yule kwanza anajitambua. Na si tu pekee kujitambua, atapata thamani yako. Kama umeweza kumhangaikia mpaka ukampata, atagundua wewe sio wa kawaida. Hivi wangapi sema hamjaoa? Yaani unakaa na mwanamke mpaka anakuambia hivi, mume wangu nashukuru sana kwa kunioa.
Mfalme, nimeoa mimi.
Eh?
Nimeoa mimi.
Umeoa. Sasa ulishawahi kushukuriwa na mke wako kwa nini? Asante mume wangu kwa kunioa.
Eh.
Hapo ulioa. Hapo ulioa. Wapa kabisa.
Nataka nifanye hilo jaribio la saa 8 usiku kumwamsha. Hiyo nataka
Safi kabisa. Akiondoka hajasionya umepata.
Kwa hiyo nataka nimwangalie akiondoka, unajua kabisa hapa.
Lakini mimi mwenyewe nimeambiwa sana kwamba asante kwa kunioa. Unajua mwanamke ambaye anatambua mpaka anasema hivi, unajua maana yake? Ametambua we ni mwanaume tofauti na wanaume wengine. Kuna wanawake hao walishawahi kunishukuru, asante kwa kunizalisha. Wanawake hao, we ni kidume. Yaani unajua natengeneza ladha, eh? Wewe ni hao. Nimetongozwa sana. Yaani kuna watu wamehangaika, wamepanda, wameshuka, ila we kidume. Yaani mpaka naona jifariji unasema wao, kumbe mke wangu amethamini hili jambo. Unajua kuna watu mnakaa ndani kama mizoga. Kuna watu wana kauli nzuri. Anakuambia kabisa asante kwa kunizalisha. Asante kwa kunizalisha. Yaani mpaka kuna yani kwanza asante kwa kunipa mimba, asante kwa kunizalisha. Nimeshazipata mara hizi. Nina wake wangapi? Watano. Ila nimeshazipata mara. Kuna mtu anajali kila hatua unayofanya kwenye maisha. Anajali kila hatua, na ile hatua inakufanya na wewe ujithamini. Na ndio maana kuna wengine nasema asante kwa kunizalia mtoto. Wewe ulishawahi kumwambia Mama Mudi asante kwa kunizalia mtoto? Safi kabisa. Yeah.
Wa kwanza mpaka mtoto wa pili.
Asante kwa kunizalia mtoto. Umenipa katoto kazuri sana.
Sasa hivi namuomba hapa nizalie mtoto wa kike.
Wa kike? Sawa sawa. Hayo ndiyo maisha. Hayo ndiyo.
Maisha hayo ndiyo maisha. Lakini mkiishiishi tu kama bendera fata upepo, ninyi ishini tu, lakini baadaye mtajikuta mnakumbana na matokeo magumu. Ishini ila mtakumbana na matokeo. Mimi katika maelezo ambayo nimekuwa nikitoa, nimekuwa nikipendelea kuwashauri watu, jamani, kwenye darasa tunajifunza ukweli wa kuishi. Haya maneno tunayoyazungumza, kuna baadhi ya watu yanawatibu. Yanawatibu kabisa. Kwa sababu anahisi mimi labda mke wangu mbaya nitafute mwingine, kumbe wote wako hivyo hivyo. Ila kilichobaki ni ninyi wenyewe mjituni mle ndani, mfanye vikao vya makusudi, mjiulize, mke wangu umependa tuishi hivi? Au mke akuite mme wangu umependa tuishi hivi? Mkarukuleti mnaishije? Unajua msiishi kituko. Wangapi mlishawahi kwenda kwenye familia unakuta mke na mume wanagombana, wanabishana, na nyie wageni wameshasahau kama mpo. Kwani wewe baba nani nawe nini bana, mbona unaanza mambo ya kipumbavu, kuna wageni? Yaani unakuta kama mama kalishazoea kumtukana mume. Wewe baba nani nawe nini, mbona kuna wageni? Na yeye baba anajibu, kwani wewe unafikiri mimi siwaoni? Kwa nini unanizalilisha mbele ya wageni? Halafu mwanaume anakuja sasa, alo kaka, samahani, maana najua bana haya mambo ya ndoa haya. Yaani mimi tu waseme tu jambo. Hayo hamjakuta, mimi nimeyaona na nimekaa nimeshuhudia. Unaenda watu kazini kila muda ni wewe vipi bana, sio mhudumie wewe. Yaani wanatupiana mteja. Yaani mimi kwenye kampuni zangu siku ya kutaka kuondoka, bishana na mwenzako nikusikieni. Yaani bishana tu na mwenzako nikusikie, nikuonye mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nenda kabishie kwenu nyumbani na mama yako aliyekulea vibaya. Wewe unabisha hadi kwenye ofisi. Tena unabisha kumhudumia mteja. Unabisha kumhudumia mteja. Hela inayokufanya uishi, nikupe mshahara. Unajua kuna baadhi ya watu hawajali, lakini ile kuto kujali kunawaletea matokeo magumu. Na ndio maana nikasema kwenye maisha jitahidini sana muwe makini na yale mnayoyaamua. Ukishaona mtu amezalia nyumbani, jamani, kuweni makini. Hakuna aliyezaliwa nyumbani akiwa na malezi, hata kama ni kwa bahati mbaya. Hakuna aliyeachika akiwa na malezi, hata kama ni bahati mbaya. Kuweni makini. Kama ni bahati mbaya, labda hamkosi. Na waeleza hivyo mtanikumbuka. We sema walimwacha tu, labda mume alikuwa haeleweki, mimi nikaona ni kazuri. Wewe kachukue tu kwa sababu ni kazuri, na wewe kanako kwa huo muda utakaobarikiwa, kataenda. Mimi mtu sasa hivi nikiona ameachana mwenzake sishangai. Alafu kuna watu nawaonea huruma sana. Ila kuna jamaa mmoja Mrundi jasiri kweli kweli. Huyo Mrundi nilimkubali yani. Watu sio wananipigiaga simu kila siku wananiambia, mfalme, naomba unisaidie mke wangu kaondoka, kanitoroka, kaondoka na watoto, naomba unisaidie arudi. Hiyo dawa ninayo nakurudishia. Ila nakwambia kabisa nakurudishia, ila huyu hafai. Mtu akishaanza za hivi sio mtu. Mtu akishaanza za hivi wewe msaliti kabisa, hufai hata kukaa karibu naye. Sasa huyo Mrundi yeye alinipigia simu akaniambia, mfalme, mimi mke wangu amenikimbia na ameondoka na watoto wangu watatu. Nimefanya kila jitihada niliyofanya, nikampeleka Marekani, nilimtanguliza yeye ili na mimi aniite niende nikakae Marekani. Mke wangu alivyofika kule tu, alivyokanyaga ardhi ya Marekani, simu yangu kazima na hataki hata kuniona. Nikamwambia nimekusikia, pole sana kijana, nikusaidieje? Akasema mimi nisaidie huyu mama naye apate matatizo makubwa sana, sitaki tena kumuona kwenye maisha yangu, afie mbele. Nikasema angalau hata wewe. Yaani wengine wanasema nivutie arudi, unarudisha shetani kwenye maisha. Yaani wewe mtu ameshakuonesha ushetani wako bado unamng'ang'ania. Ikabidi sasa tuanze darasa la pili. Sasa utafanya hivyo, lakini kuna watoto. Ah, mfalme potelea mbali. Huyu mwanamke nilikuwa silali, nafanya vibarua mpaka nimepata nauli. Nikaona nisitangulie kwenda mimi, aende yeye kwanza. Nimemtanguliza yeye na watoto ili aniite, kwa sababu watoto wangu si wako Marekani na kuwa rahisi. Kanisaliti, kazima simu, na nimesikia kuna mtu anataka kumuoa Mkongomani. Mimi huyu yani tengeneza hangaika kama ninavyohangaika na mimi. Yeye hataki arudi wala awe kwenye maisha yake. Apigwe tu na yeye na kipigo huko huko. Na nikasema heri kidogo wewe kuliko naye sema mrudishe. Hivi unajua mtu habadilikage? Mtu habadiliki. Yaani wewe mlete yule juu unamleta tu mteseke. Tafuta wengine, mbona wapo tu. Unajua kuna baadhi ya watu wanapata wake hawawatumii. Nikisema kuwatumia mnanielewa? Mtumie mke wako.
Mtumie mke, sina maana ya tendo tu. Mtumie mke wako, mtumie mke wako ili hata kiondoka umshukuru Mungu tu kwa ajili ya maisha yako wewe na yeye. Endelea na hatua nyingine. Huyo sio wako, hao wanawake watabiriki. Yaani mtumie. Kama unataka kula, yani hata msilale, we kula tu mpaka kuna kucha, ili umshibe muwe sawa kabisa, level level, anasikutishe kitu. Siku akichoropoko naleta mwingine nasema safi kabisa, nishakutumia, ngoja nijiletee kingine kapya, unaniletea uhuni. Kwa sababu tulishawaelewesha, hawaelewi. Unafanyaje? Mtumie. Yaani kuna siku utasurpriseiwa. Unasema kwani kuna ile message tunasema kuku wangu mwenyewe yani nampiga na manati. Unajua maana yake? Wanasemaje? Kuku wangu mwenyewe manati ya nini? Ndio ile kwamba hata kesho si siku. Wewe sema tu hata kesho ni siku na wakati unamhitaji. Atakusurprise siku hiyo hiyo. Utasema ningejua na jana si ningekula jamani mimi jamani. Kwa hiyo tumia. Baba mnanisikia? Tumia ili yakitokea mazingira au matokeo magumu uwe tayari wewe umeridhika, unamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako wewe na yeye. Unajua sisi wa Afrika tumekuwa na tabia fulani, tunapoondokewa na wapendwa wetu kwenye maisha yetu tumekuwa tukilia na kunungunika, hususan wanapoondoka katika mazingira mmeoana, unakuta mke anaondoka, sawa, bado unamhitaji. Wengi wamekuwa wakilia na wengine hata wakinitafuta niwarudishie wake zao. Si vibaya, kama unampenda mimi narudisha wanawake. Lakini kuna baadhi ya wengine wanaondokewa na wapendwa wao kwa namna ya wake zao, kwa namna ya kifo, au watoto wao wanakufa, analia sana mpaka na yeye anaugua. Hakika mngejua kifo ni mjumbe wa furaha, hakuna ambaye angelia msibani. Kifo ni mjumbe wa furaha. Narudia tena, kifo ni mjumbe. Katika kifo mnafaa kufurahi, na mkisha furahi mshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya marehemu aliyekuwa katika maisha yenu. Mshukuruni Mungu kwa kuwa mliishi naye katika yale maisha yake. Mshukuruni Mungu kwa ajili ya maisha yake, maana hata mkilia hamjui mnachokililia. Kifo ni mjumbe wa furaha. Karibu.
Kama mnavyojua, mimi tangia mzee wangu afariki, kwa nini nakuwa nikimkumbuka napata huzuni sana?
Ndio. Ndio. Yeah. Ni kwa sababu haujui kama kifo ni mjumbe wa furaha, na sisi wote tutakufa. Yeye ametutangulia na sisi tutaenda. Kifo ni mjumbe.
Yaani nikiona picha zake au
Yaani sasa ukimuona
tunapiga story,
yeah. Unajua
kwa kweli, yani roho inaniuma sana.
rafiki yangu mmoja kutoka Mbeya aliwahi nilimtumia baba yangu fedha, tulikuwa tuko Zambia tunaenda Zimbabwe. Nikamwambia mzee wangu kuna mtu amenitumia fedha, nataka mzee wangu nimpunguzie kahela kadogo karaki moja na yeye aende kijiweni na wenzake akanywe kahawa. Unajua yule jamaa ananizidi umri, aliniangalia akasema, Mfalme, mbona wewe ni mtoto mdogo lakini una hekima kubwa kiasi hicho? Nikamwambia kwa nini? Inaonekana baba yako hajiwezi. Nikamwambia no, baba yangu mimi ni mtumishi wa serikali, na tena ni watumishi wa serikali, sio kama watumishi wengine. Baba yangu ana magari, ana mashamba, ana majumba, amepangisha, ila mimi mwanawe. Yaani mwisho wa siku mimi ni mwanawe tu, lazima nimfae bila kujali ana hela au hana. Kwa nilivyomtumia kale karaki akakae na yeye na wengine wapate chai. Yule jamaa unajua alilia. Alilia mwanaume kabisa. Halafu kamishna wa sheria alilia. Kwa nini alilia? Alilia akisema, Mfalme, umenifundisha kitu ambacho mimi nimeshapitwa na wakati. Mimi sina baba tena, baba yangu nimezika. Natamani baba yangu angekuwepo na mimi niwe na msapoti kama unavyomsapoti baba yako, kama unavyopendana na baba yako, kama unavyomtumia hela baba yako. Lakini mimi sina huo uwezo tena. Nikamwambia usiogope, mama yako yupo, mpe mama yako. Na ndio maana kila siku nawaambia watu, pale unapokuwa na jambo, hakikisha lile jambo lisikufae peke yako, liwafae hata na wengine, ili siku utakapoaga, utakapoacha mwili, tufurahie maisha yako, sio tulie. Tunafurahia maisha yako aliyotusaidia Mungu.
Ndio maana ulivyokuwa unauliza kwa nini unamuona unahuzunika, swali liko hivi. Hivi ikiwa kifo kinaelezwa katika vitabu vya kale, mfano tukija katika Biblia, vile vitabu ni vitabu vya kiroho kwa njia ya hadithi. Kuna mengine yako reality kwenye jamii. Ukiangalia katika kitabu cha Wafilipi 1:7 kama sio 2:7 au 7:2, kinaandika hivi: kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kilikuwa kina maana gani? Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Katika kitabu cha dhehebu moja la Wabahai ndicho kinachoelezea kifo ni mjumbe wa furaha. Mimi nimesoma. Kifo ni mjumbe. Sasa wewe unabisha nini? Nikuulize swali moja. Kwa nini mtoto akizaliwa analia? Kwa nguvu kabisa analia sana. Yana analia, nani anakuwa amempiga? Kwa nini analia? Kuishi katika haya maisha ya mwili tulionayo yaweza kuwa adhabu kuliko katika kifo. Na ndio maana tunasema kifo ni mjumbe wa furaha. Unapofiwa, mshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako na huyo mzee wako uliyekuwa naye. Mshukuru Mungu. Na shukuru kwa ajili ya maisha yake. Shukuru hata pengine wewe ameondoka ukiwa tayari na utambuzi. Kuna wengine vidogo kabisa havijawahi kula hata matunda ya mzee, halafu anaondoka. Wao watasemaje? Kwa hiyo ndio maana kama sisi wanaufahamu, hususan sisi wanajadi, tunatakiwa tumshukuru Mungu. Mtu anapoondoka kwenye maisha yetu, tumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Maana kifo ni mjumbe wa furaha. Mwenye swali? Karibuni. Unajua ni kwa nini bado hujaelewa? Kwa sababu masomo yetu ya jadi sio masomo ya kawaida. Na ndio maana nikiongeaga jambo wengine wanahisi mbona kama naliwepesisha. Ila wewe hisi naliwepesisha. Kila kukicha taarifa zitakuwa zinakuja kichwani. Mfano, majirani zangu mimi ambao ni majirani katika himaya, maana himaya yangu mimi iko Kigoma na Burundi. Nagawana himaya mimi na Warundi. Kule wana taratibu za kuniambia, mfalme, hapa kwenye himaya fulani bin fulani amemuitika Mungu. Kwa lugha yao wanasema ya kuita vimana. Kwa nini wamesema muitika? Sasa mtu akimuitika Mungu tunalia sisi. Kwa nini tulie? Sasa amemuitika Mungu. Kifo ni mjumbe wa furaha. Mungu amemuita, ameitika, sisi tunalia nini? Inabidi tufurahi, tusherehekee maisha yake pamoja nasi, hata hayo hayo madogo aliyoyaishi. Haijaingia akilini. Inabidi ingie tu. Ya, kwa sababu hata tukifanyaje huna jinsi ya kubadilisha hilo. Na Mungu haipo siku atatuonea huruma tusifiwe. Yaani tutafiwa tu, hata sisi tutakufa. Kwa nini? Kifo ni mjumbe wa furaha, na kifo kila kiumbe atakufa, ila kwa zamu, bila kujali umri wala bila kujali nimejikinga kwa hatua ngapi. Muda ukifika unaondoka tu. Na ndio maana mimi nilishawaambia, kwa kinga nilionayo hakuna mtu anaweza kaweka chochote kwenye mwili wangu kikaingia, ila yeye muumba wetu atakapokubali na kuamua kwamba sasa nakuita, nitaitika, nitaitika. Ila hiyo siku ya mtu akahangaika fanya anachoweza niwe anachotaka, kwangu mimi muda huo ulishapita. Hata mimi mwenyewe nikijinyonga siwezi kufa. Yaani hata mimi mwenyewe nikijinyonga kwa njia zote siwezi kufa, kwa sababu nina chanjo ya sumu, nina chanjo ya risasi, nina chanjo ya nini, nina chanjo hata kama nikikaa inakatika. Mimi wakati nimeanza huo utundu, maana najua mimi utundu nimeufanya nikiwa bado mdogo. Kule kwetu kuna bibi mmoja ni mchawi. Nilibishana na watu nikaambia mimi pale naenda kunywa maji pale, wakasema wewe ujitaki. Mimi nikaenda nikanywa maji kabisa. Mpaka ile bibi unajua aliniulizaje? Yani bora hata wengine wananiogopa wanasema mimi ni mchawi. Nikasema mimi hata hayo ni usu. Mimi nipe ninywe tu. Mimi nipe. Nimekunywa maji. Hivi wangapi mlishawahi kukaa vijijini? Unaenda kuomba maji, mtu anaanza kuyanywa kwanza, alafu naye ndo anakupa. Wangapi mlishawahi kukutana na hiyo situation? Kwetu Kigoma ndivyo tulivyo. Unipe maji hujayaonja. Mimi kanipa hajaonja, nikamwambia nipe. Nimekunywa.
Kwanza kabisa ni nyumbani kule wazazi huwa wanakataza watoto kwenda kunywa maji sijui kwa jirani, sijui pale kwa jirani, kwa sababu ukweli ni kwamba yani mwenyewe haaminiki.
Ndio. Watu wana roho mbaya. Yeah.
Mtu muda wote anaiwinda familia.